Matembezi haya ya leo kwa kweli yalikuwa na watu wengi sana kabisa, na mimi ni washukuru wote wale ambao wamepata nafasi ya kutembea nasi, na nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, leo umetupeleka mwendo, kila mmoja anaweza kutembea. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana Daktari Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mheshimiwa Rais ameitendea haki nafasi yake ya urais wa Zanzibar kwa kipindi cha miaka 5 ya mwanzo. Nitumie nafasi hii kuwaomba sana wananchi wenzangu wa mkoa wa Kusini na wananchi wengine wote wa Zanzibar kuendelea kumuunga mkono Daktari Hussein Mwinyi. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimelitanguliza hili kwa sababu nisije nikalisahau. Hili ni jambo muhimu sana ndani ya maisha yetu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, uongozi bora ni uongozi wa kuacha alama. Daktari Hussein Mwinyi, ukiangalia ardhini alama ipo, ukiangalia angani alama ipo, ukiangalia kila pahala ndani ya nyuso za Wazanzibari alama ipo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi hapa nitatoa shukurani. Kwanza ni kushukuru sana mama yetu Mama Mariam Mwinyi kwa kazi kubwa ambayo anaifanya katika serikali hii ya Mapinduzi ya Zanzibar. Juzi nilisema hapa nilipokuja kufungua, na waliokuwepo watakuwa shahidi, lakini naomba niseme leo na mama unisikie mwenyewe hapa. Niliyaeleza haya wakati wa uwasilishaji wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi pale Dodoma kwa kipindi cha miaka 5 ya serikali ya awamu ya 8 na awamu ya 6. Kwa upande wa awamu ya 8 nilipata nafasi mimi ya kueleza namna gani serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tumetekeleza ilani. Kulikuwa kuna kipengele maalum cha mama yetu Mama Mariam Mwinyi na Zanzibar Maisha Bora Foundation, ambayo kazi kubwa ambayo wameifanya. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati tunafunga Baraza la Wawakilishi mwezi Juni mwaka huu, wakati nikifunga Baraza la Wawakilishi kwenye hotuba yangu nilieleza wazi tunavyothamini mchango wa mama yetu Mama Mariam Mwinyi kupitia Zanzibar Maisha Bora Foundation. Hivi vitu vipo wazi. Mheshimiwa Mama Mariam, nikiri nikiwa mtendaji mkuu wa shughuli za serikali, umetusaidia sana katika utekelezaji wa shughuli za serikali ya awamu ya 8 chini ya Daktari Hussein Mwinyi. Tunasema hongera sana. Ulioyafanya mama, kwa kweli Mwenyezi Mungu atakulipa. Viongozi wetu wa dini wako hapa. Kuna sahaba mmoja alimuuliza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kitu gani bora, ibada gani bora kuliko zote? Akamwambia, kama kuna jambo bora kuliko lolote, basi ni kuwafanya nyoyo za watu zikawa na furaha. Mama yetu, umefanya ibada hiyo ya kuwafanya Wazanzibari nyoyo zetu ziwe na furaha. Hongera sana mama yetu. Kazi hii ambayo unaifanya ni kielelezo tosha ya kazi nzuri ambayo unamsaidia sana Daktari Hussein Mwinyi, mzee wetu, baba yetu, kipenzi chetu, ambaye kwa hakika ameibadilisha Zanzibar. Na niwahakikishie ndugu zangu wananchi wa mkoa wa Kusini Pemba, miaka 5 inayokuja, hii kasi ambayo mnaiona sasa hivi, miaka 5 inayokuja inayoanza Novemba hapo baada ya mambo yetu ya kutiki Oktoba, hii kasi yake ni kubwa zaidi chini ya uongozi wa Daktari Hussein Mwinyi. Kwa hiyo kazi yetu Kusini Pemba, Kaskazini Pemba na mikoa mingine ya Unguja, Oktoba ni kwenda kutiki kwa Daktari Hussein Mwinyi. Wale wengine watatusubiri kwanza. Wacha twende na Dr. Mwinyi. Baada ya miaka 5 2030 wananchi wa Zanzibar wataamua, lakini kwa sasa hatuna mbadala na Dr. Mwinyi. Dr. Mwinyi oye! Dr. Mwinyi! Dr. Mwinyi! Dr. Mwinyi! Nimalizie, ndugu mwenyekiti na mgeni wetu rasmi, Nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kuwashukuru viongozi na watendaji wa taasisi yetu hii ya Zanzibar Maisha Bora Foundation. Ndugu yangu Fatuma Fungo, mheshimiwa huyu ni CEO wa kiwango kabisa. Mimi na kawaida, mheshimiwa mwenyekiti, huwa nawatafuta watu kama hawa, halafu nampigia simu saa 5:30 au 6 usiku. Natizama atapokea simu au simu yangu hata mpaka kesho kutwa. Hakuna siku nimepiga ringi, simu imeringi mara tatu. Mwingine ukimpigia anasema nilikuwa nimeshalala. Mimi huwa nauliza, we rais hajalala, we unalalaje, unapataje usingizi? Huwa nawauliza wenzangu, maana mheshimiwa rais saa 5 6 anakupigia simu, we saa 2 ushalala, we unapataje usingizi kweli? Mheshimiwa, namshukuru sana dada Fatuma, amefanya kazi kubwa. Nimeona namna gani walivyoratibu hili jambo. Kwa kweli nimefarijika sana. Mheshimiwa, umepata afisa mtendaji, na ndo maana taasisi yetu hii ya Zanzibar Maisha Bora Foundation pamoja na timu yako yote inafanya kazi kubwa, tunakushukuru sana. Lakini nimshukuru sana ndugu yangu Makame Machano Haji, mwenyekiti wa kamati ya maandalizi hii pamoja na timu yake yote. Kwa kweli ndugu mwenyekiti, ndugu Makame na timu yake wameratibu jambo hili vizuri sana. Kila wakati unapouliza wanajawabu. Mimi jambo huwa linanikera kama mtu unamuuliza kitu hakupi jawabu inayoeleweka. Lakini kwa kweli wamefanya kazi kwa uzalendo mkubwa, kwa umakini mkubwa, kwa uwazi mkubwa. Mheshimiwa, sisi watu ambao tumepita kwenye masuala ya fedha haya, huwa tunapenda hata ile fedha inayotumika ujue inatumika vipi. Wengine ukiwaambia hivyo, unamuuliza anasema maana yake huniamini, ananuna. Hapana, matumizi ya fedha yanatakiwa kuwe na transparency, kila mtu ajue, hasa kwa watu wanaostahili kujua. Taasisi hii mheshimiwa imeweka wazi kwa kila kitu. Na washukuru sana, wamefanya kazi nzuri. Mungu awabariki, waendelee kusimamia taasisi yetu hii, na sisi tuwaahidi tutawaunga mkono. Lakini nimshukuru sana Dr. Mngereza Mzee Miraji, katibu mkuu na timu yake yote. Ushirikiano huu ulioelezwa, Mheshimiwa mgeni rasmi Dr. Mngereza amefanya kazi kubwa pamoja na Wizara ya Afya kwa ujumla. Kwa kweli mashirikiano yalikuwa makubwa na ndiyo maana kazi hii imekwenda vizuri. La mwisho ambalo nataka kumalizia hili, Mheshimiwa, tathmini ya mikoa mitano ya kazi hii ambayo imefanywa italeta matokeo chanya kwa wananchi, lakini pia itatuwezesha kujua changamoto ipi na maeneo gani tunapaswa kuweka nguvu katika maradhi haya ambayo madaktari wetu wamekwenda kuyatibu. Hii research ndogo ambayo itafanyika baada ya kupata matokeo, ukiyafanyia analysis utajua kwenye eneo gani kulikuwa kuna mahitaji makubwa. Nitumie nafasi hii kuagiza Wizara ya Afya sasa haya majibu ya research hii haya yaweze kuingizwa katika utaratibu wa serikali, na Wizara ya Afya sasa tushiriki kikamilifu kwenye upangaji wa bajeti zetu, ili haya twende tukayahudumie kiserikali na kwa kushirikiana na wenzetu wa Zanzibar Maisha Bora Foundation, ili sasa jambo hili liende vizuri na liweze kutekelezwa kama ambavyo tumekusudia. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba niwashukuru sana waheshimiwa wakuu wa mikoa, Mheshimiwa Rashid Hadid Rashid, Mheshimiwa Salama Mbaruk Hatib, Mheshimiwa Matar Zahor Masud, Mheshimiwa Idrisa Kitwana Mustafa, lakini na aliyekuwa mkuu wa mkoa wakati huo Mheshimiwa Ayubu Mohamed Mahamudu, pamoja na Mheshimiwa Hamida ambaye sasa anashika ile nafasi, pamoja na wakuu wa wilaya wote na watendaji wao wote. Zoezi hili limefanyika vizuri. Lakini nawashukuru sana wananchi wa mkoa wa Kusini na mkoa wa Kaskazini kwa mashirikiano makubwa. Mama leo umetufundisha jambo jingine. Tunapotembea sie kila siku huwa tunajifundisha vitu vingi, na mimi nakuwa mdau sana kwenye mambo haya. Kwa kweli mimi niseme tu, naamini leo tukiondoka hapa sisi, ili funzo litabaki hapa. Nilikuwa namuona pale afisa mdhamini Wizara ya Habari anahamasisha kile kikosi kile, Nikasema hawa brass band hii spidi tunaanza nayo watamaliza kweli hawa? Lakini kwa kweli wamemaliza. Nami niungane na mwenzangu Mheshimiwa Mazrui kuwapongeza brass band, hongereni sana. Ile spidi tumeipenda sana, hamkutuviza sana, tumekwenda kama watu ambao tunaujua mwendo wetu tunaotembea. Ndugu zangu wananchi, nawashukuru sana madaktari wetu, nawashukuru sana wananchi waliojitokeza kwa kupata huduma, lakini nawashukuru wale wote waliotusaidia pamoja na waandishi hawa wa habari ambao walikuwa wanapata nafasi ya kuyatangaza haya. Baada ya kusema hayo, mama yangu nakushukuru tena.